Kuna namna ya kuifanya keki yako iwe tamu. Kwanza, kama unataka kutengeneza uke wako uwe mtamu zaidi, labda chukua sukari kidogo, utachukua nguo yako labda unakanga ili utengeneze uke wako kuwa mtamu, kubana uke. Utachukua yale maji ambayo ulikuwa umeandaa ikawa haijaloa vizuri. Kwanza unatengeneza BK ndogo, bikra ndogo yani. Unataka kutengeneza uke wako kuwa mtamu, kuwa mzuri, wenye mvuto, kuwa mnato. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo nitakufundisha jinsi ya kuifanya keki yako iwe tamu. Kuna namna ya kuifanya keki yako iwe tamu, ila simaanishi ile ya kuweka asali huko. Kuna watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kuchukua dawa ambazo ukichanganya na asali unakuta zimechanganywa kabisa na asali ili kupaka huko, ili kunogesha, kuongeza ladha, kuongeza utamu. Hapana, leo nakufundisha njia nyepesi ambayo unaweza ukaitumia kuhakikisha keki yako inakuwa tamu, inakuwa ina mvuto, kuhakikisha keki yako inapendwa na kila mwanaume utakayetembea naye aweze kukuganda na sio kutoka hapo aanze kukukimbia. Ni namna gani hiyo unaweza ukafanya? Hatua kwa hatua nitizame. Tuanze na kwanza. Kwanza, kama unataka kutengeneza uke wako uwe mtamu zaidi, labda ndani ya wiki hiyo unaenda kukutana na mwanaume au kwa leo, lakini itapendeza zaidi iwe ndani ya wiki nzima, labda upo nyumbani unajiandaa kwenda kukutana na huyo mwanaume. Jitahidi katika kutengeneza keki. Andaa kitu fulani hivi. Kitu cha kwanza ambacho utaweza kuandaa wewe mwenyewe, unatakiwa uchukue limao, lakini pia utakapochukua limao, chukua sukari kidogo, changanya na ile limao, maji ya limao yani, maana mwingine anaweza akawa hajaelewa. Chukua sukari kidogo tu, kisha chukua maji ya limao, alafu utachanganya kidogo. Mfano, kama utachukua malimao mawili yenye maji mengi, basi utachukua sukari kijiko kimoja. Nisikilize. Na kama utachukua limao moja, basi hakikisha sukari yako inakuwa nusu kijiko. Ndipo utachanganya, na ukishachanganya utakaa kama dakika 5 au 10. Kisha utachukua nguo yako. Utachukua nguo yako, labda una kanga yako ambayo ni safi kabisa nzuri, kisha utaifanya kama hivi. Kwa hiyo nikutolee mfano ili utengeneze uke wako kuwa mtamu, lakini hii sio kuwa mtamu tu, bali hata kubana. Kuna uke mwingine umelegea, hauna mpango, haueleweki na nini. Utakapotumia hii itakusaidia sana kubana uke wako. Sasa utakachokifanya, umeona hivi nilivyofanya mimi. Baada ya kushika nguo yako, utachukua yale maji ambayo ulikuwa umeandaa, ambayo ni maji ya nini? Maji ya limao. Kisha utachukua na hiyo sukari ambayo nimekuambia. Sukari utachanganya na yale maji ya limao, kisha utavuruga, na baada ya kuyeyuka kabisa, yani sukari usio naiona maji yameyeyuka kabisa, kisha utafanya hivi. Ukishafanya hivi utaacha iloeloe kidogo. Usifanye hivi na kutoa ikawa haijaloa vizuri. Utaacha iloeloe kisha utaingiza hivi na kutoa, yani kama vile unaingiza hivi. Kiufupi inatakiwa yale maji yabakie mle ndani. Sasa utatumia mbinu yoyote utakayofanya. Mimi natumia mbinu hii. Wewe unaweza ukaangalia, unaweza kuingiza kidole ukafanya hivyo. Kama unaona inakuwa nzuri zaidi, unayapata yale maji vizuri, unaweza ukatumia. Ila mimi nitatumia hii, nitafanya hivi, unafanya hivi, keki yako itabana vizuri, keki yako itakuwa tamu. Fanya hivyo ndani ya siku hata 5 mpaka 6 mfululizo. Fanya asubuhi sana saa 12 ile umetoka kuamka ile, Alafu kisha fanya wakati wa kulala. Yaani fanya hivyo kama dozi, ni asubuhi na jioni utafanya hivyo. Alafu maji yako unaweza ukayahifadhi. Sio lazima kwamba kila siku ukamue limao mbili, kwa sababu ukishafanya hivi mara ngapi mara ngapi, ina maana huwezi kuyamaliza kwa wakati mmoja. Utakachokifanya ni wewe kuchukua yale maji na kisha chukua yale maji na kuyahifadhi kwenye kichupa cha aina yoyote, kisha utaendelea kufanya tena jioni. Kesho inawezekana ukakamua malimao mawili na kijiko chako kimoja cha sukari, ukajikuta ukatumia ndani ya wiki mpaka wiki mbili hujakamua tena, kwa sababu hunywi, hufanyi utawadhi, na maana unafanyia tu hivyo. Umeshakosha kwanza sehemu zako zile vizuri, kisha kosha, utafanya hivyo ndani ya wiki mbili na utaona hata matokeo yatabadilika. Mwanzo utakapokuwa unafanya utaona kwa mfano hivi, utaona unakuwa unaingiza hivi, unafanya hivi, yani unachovya unaingiza. Siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda, utakavyokuwa ukiingiza utaona kuna ugumu sana na utando fulani hivi unaanza kuweka kama BK ndogo. Unajua hata wale wanaotengeneza bikra ndogo huwa wanatumia sana limao, inatengeneza sana bikra ndogo. Sasa hapo utakuwa unafanya vitu vyote kwa pamoja. Ina maana hapo kama utakuwa unafanya hivyo afu huendi kukutana na mtu ukaendelea kufanya labda ndani ya mwezi, utajikuta kwanza unatengeneza BK ndogo, bikra ndogo yani. Alafu kitu kingine utajikuta umeutengeneza uke wako kuwa katika hali ya kuongeza utamu zaidi, kuvutia, kuwa tamu zaidi kei yako. Kwa hiyo utajikuta umepata faida ya vitu viwili kwa mpigo. Lakini kama utaona nafanya tu kwa ajili ya kuongeza utamu tu, unaweza ukafanya hata kwa siku 4 5 ukafanya, utaona utofauti. Kwanza limao ina asili ya kuleta kajoto fulani, ukija kuchanganya na sukari na asili ya kanani fulani, joto fulani na ule utamu, kwa hiyo utakuta unatengeneza uke kuwa mtamu, kuwa umebana zaidi na wenye ladha zaidi. Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia, wewe mwanadada unaitaka kubana uke, jitahidi uyafanye haya. Lakini ukishindwa kuyafanya haya, ukishindwa kutumia limao, kuna wengine limao inauma, sijui limao nikiweka huku inaleta mwasho mwasho fulani, sijui nini, ndio nzuri. Lakini kama ukishindwa kutumia limao, una uwezo pia wa kuchemsha maji yaliyokuwa ya moto, lakini tatizo la maji yatataka kila utakapotaka kufanya hivyo uyachemshe, ndio tatizo. Lakini hiyo limao na sukari yenyewe haina mambo mengi, hata ikiwa baridi unafanya tu. Sasa hapo kama utatumia maji yako ya moto, hakikisha unachukua maji ya moto kisha unaweka asali kidogo, lakini usiache kuweka na mdalasini kidogo wa unga. Alafu utachanganya. Ukishachanganya kama dakika 2 hivi itakuwa imekaa sawa, au dakika 0. Kisha utachukua kitambaa kama nilivyokuambia, utaendelea kufanya hivyo. Unataka kutengeneza uke wako kuwa mtamu, kuwa mzuri, wenye mvuto, kuwa mnato. Sasa hii inatengenezaga mnato wa hatari. Hii haitengenezi bikra. Hii ambayo njia ya pili. Hii huwa inatengeneza utamu, inatengeneza mnato. Hata kama una maji mengi inakausha kabisa maji maji yote ya kwenye uke, yanabaki yale ya kawaida kabisa ambayo ukifanya mapenzi unaweza kusikia raha kabisa. Kwa leo tunaomba niishie hapo. Tuendelee tena kipindi kingine. Nitafute mitandao ya kijamii natumia kama Love DTZ.